Mheshimiwa Spika, nitaanza kuchangia katika sehemu ya 4 ya mswada huu inayopelekea marekebisho ya sheria ya huduma za jamii sura namba 291 iliyoweka masharti ya kuanzisha na kusimamia kifungo cha jamii. Mheshimiwa Spika, naipongeza sana serikali kwa kuwatambua maafisa ustawi wa jamii kupitia marekebisho haya ya sheria, ambapo sasa kifungu cha 3 kinapendekeza yafuatayo. La kwanza ni kwamba wafungwa waliohukumiwa kwenda jela kwa muda usiozidi miaka 4 wapate fursa ya kutumikia kifungo kwa kufanya kazi za kijamii. Na mabadiliko haya ni ya msingi sana kwa sababu mabadiliko haya yatapelekea kupunguza msongamano na mrundikano wa wafungwa kwenye magereza yetu, jambo ambalo litachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha afya miongoni mwa wafungwa hawa, lakini kubwa zaidi itapunguzia serikali mzigo mkubwa ulionao katika kuwahudumia wafungwa hawa, ikiwemo eneo la bili kubwa ya serikali kila mwezi ya chakula kwa ajili ya wafungwa na mahabusu kwenye magereza. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kifungu hichi cha 3 sasa kinaweka sharti la mashauriano kati ya mahakama na afisa ustawi wa jamii wakati wa kuamua kazi ya jamii ambayo itafanywa na mfungwa aliyehukumiwa kutumikia kifungo cha kufanya kazi za kijamii. Mheshimiwa Spika, utambuzi huu kwa maafisa ustawi wa jamii wetu ni jambo la msingi sana na ni jambo la kuipongeza serikali. Hivyo kwa dhati kabisa naendelea kuipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa maafisa ustawi wa jamii. Kwa sababu ni ukweli usiopingika, kwa muda mrefu sana tumekuwa tukichanganya kati ya afisa ustawi wa maendeleo ya jamii na afisa ustawi wa jamii, wakati hawa wana taaluma mbili tofauti, na taaluma ya afisa ustawi wa jamii ni taaluma muhimu sana, hususan katika mazingira tulionayo hivi sasa. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sasa serikali imewatambua maafisa ustawi wa jamii hadi kuweka sharti kwamba wao ndio ambao watakaa kujadiliana na mahakama ili kuamua kazi za kijamii zitakazofanywa na wafungwa ambao wamepewa kifungo hichi cha kijamii kufanya kazi za kijamii. Hivyo nitumie fursa hiyo kutokana na utambuzi huo wa serikali, basi naishauri serikali mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ili maafisa ustawi hawa waweze kutekeleza majukumu yao ya sasa pamoja na jukumu hili jipya, basi ni dhahiri na ni muhimu sana serikali iweze kuwatengea bajeti maafisa ustawi wa jamii, lakini pia serikali iweze kuwapa vitendea kazi maafisa ustawi hawa wa jamii. Maana kinyume na hapo, ina maana maafisa ustawi wa jamii hawataweza kutekeleza jukumu kubwa hili na muhimu ambalo wamepewa, pamoja na kuimarisha ufanisi wa majukumu yao ya sasa. Kwa hiyo nasisitiza sana serikali iwape bajeti pamoja na vitendea kazi. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba pale ambapo jeshi la polisi linakuwa linakwenda kukamata wahalifu, natambua kwamba kama katika kaya ile pengine kuna watoto, huwa anakwenda na askari mwanamke. Lakini kutokana na utambuzi huu wa maafisa ustawi wa jamii ndani ya marekebisho haya ya sheria, basi napendekeza kwa serikali pale ambapo jeshi la polisi linakwenda kukamata wahalifu awepo pia afisa ustawi wa jamii, kwa sababu yeye ndo analo jukumu la kuhakikisha ustawi na usalama wa watoto. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika natambua kwamba ipo ramani ambayo inaelekeza katika vituo vyetu vya polisi dawati la jinsia na watoto linapaswa liwe ni jengo ambalo lina vyumba 4 ili maafisa ustawi wa jamii kwenye vituo vyetu vya polisi waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa faragha inayotakiwa. Kwa hiyo napenda kupendekeza pia kwa serikali, kwa kutambua maafisa ustawi hawa wa jamii, basi serikali ione namna ambavyo itaweza kutenga bajeti na namna ambavyo katika vituo vipya vyote vya polisi ambavyo serikali inajenga ihakikishe kwamba kunakuwa kuna jengo mahususi kwa ajili ya dawati la jinsia na watoto ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri. Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, naomba pia niishauri serikali Kuangalia namna ambavyo wahanga wa matukio ya ukatili wa kijinsia, matukio ya ubakaji na ulawiti wanavyoweza wakapewa msamaha wa gharama za matibabu. Jambo hili la msingi sana, na kwa kuwa katika eneo hili tumetambua nafasi ya maafisa ustawi wa jamii katika kuelekeza namna ambavyo wale wafungwa ambao watakwenda kufanya kazi za kijamii, lakini kwa upande mwingine tunatambua pia wafungwa ambao wako kwenye magereza, zipo gharama zao za matibabu ambazo zinagharamiwa na serikali. Basi kwa msingi huo huo serikali pia ione namna ya kutoa msamaha wa gharama za matibabu kwa wahanga wa matukio ya ubakaji na ulawiti. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ni kwa kuwa maafisa ustawi wa jamii wanayo jukumu kubwa la kujenga na kuimarisha maadili, hususan maadili ya watoto. Basi serikali ije na mpango madhubuti wa kujenga shule za maadilisho kwa ajili ya watoto ambao wanakuwa wamefanya makosa ya kijinai. Kwa kufanya hivyo tutaweza kujenga watoto wetu na kuwapa ile nafasi ya pili katika maisha yao ili waweze kuwa wananchi bora. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi naendelea kuipongeza sana serikali kwa kutambua maafisa ustawi wa jamii, na nitumie fursa hii kipekee kumpongeza sana afisa ustawi wa jamii wa mkoa wetu, mkoa wa Kagera, anaitwa Rebecca, pamoja na askari wa jeshi la polisi anayesimamia dawati la jinsia pale Bukoba kwa kazi kubwa anayofanya, na naamini endapo serikali itaamua kuendeleza utambuzi huu kwa kutenga bajeti iliyo madhubuti na kuwapa vitendea kazi, basi maafisa ustawi wa jamii wataweza kutekeleza majukumu yao na tutaweza kuwa na jamii yenye ustawi bora na tutaweza kulinda wananchi wote kwa ujumla, hususan ustawi na usalama wa watoto wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nashukuru kwa fursa hii. Asante.
Asante.